Oldonyo Media, habari karibu nawe.
Ni sherehe za kubariki vijana wa rika la Nyangulo iliyofanyika Arusha, kata ya Terrat, mtaa wa Masikiria, na kuhudhuriwa na vijana kutoka maeneo mbalimbali ya Tanzania, lengo likiwa ni kuwabariki vijana na kwa wazee na kupisha rika jingine linalotarajiwa kufanyiwa tohara kuanzia mwaka huu.
Tunawabariki ile stage ya mwisho wao wazee kama sisi, si ndio jamani? Si jambo la kushukuru eh? Kabla sijaendelea kwa sababu ni ya furaha, naomba nimkaribishe baba yangu atufungulie kwa sala. Asanteni.
Enye enkiteng' entesiki orkine. Entubulu naa, entaa iltung'anak sintai.
Anasema ni zoezi ambalo linaonyesha kwamba vijana wetu tayari wako kwenye hatua ya mwisho ya kwenda kutawazwa kuwa wazee kama sisi na kuruhusiwa kushika vitu kama hivi hivi. Sasa sio hii sababu wanaruhusiwa, wanachaguliwa wale viongozi wa vijana wanakuwa na hii, ambalo zoezi hilo linakwenda kufanyika ndio Ormoruak ili kupisha rika mpya ambayo linaanza kesho kutwa katika wilaya yako, nadhani tarehe 20 mwezi wa 10. Lakini nashangaa sana Mheshimiwa Mrisho Gambo kwa sababu tulipata tatizo pale. Tulikuwa tunasema tu mheshimiwa mbunge wetu huyu si aje tu atuangalie, sababu tuna vikao kila siku pale. Tumevamiwa mheshimiwa. Elerai tumevamiwa. Nyinyi mnamlete mwekezaji wa kulima kahawa na sijui na nini, mwisho akaangalia msitu wetu Maka. Mwisho anakuja, mwisho akaangalia akasema kwamba hili ni msitu haina wenyewe. Kakata kata viwanja akashirikiana na Wamasai wengine walagai. Du! Hapo tulisema kama Arusha wanataka kumuona rais anashuka na helikopta kuja Arusha. Hilo yani tukute ile msitu umeguswa chochote. Yani kukata miti, na tumeshaweka mabango tayari. Ruhusiwi kujenga, kukata miti wala shughuli zozote za kibinadamu, tofauti na ile buffer zone, ile maji iliyoko pale na Wamasai kufanya mambo yao. Ile ndio chuo cha Wamasai. Ile ndio chuo cha Wamasai. Watu waelewe leo, na nadhani watakuwa hapa hao watu, sababu wanatufuatilia siku hizi, wanasema twende tuwasikilize kwenye mikutano kama wataongelea hayo mambo. Kama kuna mtu yeyote wa serikali aliyeshirikiana kulagai kuhusu Elerai, I say ile wala sitajua sijui ni ugonjwa gani ile pale, ugonjwa ambao haina tiba ile. Yani ukigusa miti ukate tu miti ndani ya ile Elerai. So zile miti zinameremeta na zina rangi nzuri sana. Leo kuingia kule ndani, yani ukigusa mtu ambaye tunamhitaji pale ni idara ya maji tu peke yake basi, idara ya maji tu. Kwa hiyo hilo nimesema nidokeze kidogo, nitakapokupa nafasi sasa kwa salimia ni watu wako. Najua hapa ni eneo lako la utawala.
Miongoni mwa viongozi waliohudhuria katika hafla hiyo ni pamoja na mbunge wa jimbo la Arusha mjini Mrisho Mashaka Gambo alijumuika katika sherehe hizo na kutoa ufafanuzi wa baadhi ya mambo yanayoendelea kufanyiwa kazi na serikali na kusema kuwa serikali inatambua mchango wa jamii hiyo.
Viongozi wote wa kimila walioko hapa Malegwa na viongozi pia wa vijana, bila kumsahau mwenyekiti wangu pia wa CCM wa kata hii ya Terrat na katibu wake mwenezi, pamoja na wananchi wenzangu wa jimbo la Arusha mjini, lakini pia na wale wa kata hii mwenyeji, kata ya Terrat. Unajua sasa hivi shughuli za bunge zinaendelea kule Dodoma kwa ajili ya kupitisha masuala ya bajeti mbalimbali, lakini nilivyopewa taarifa kwamba leo patakuwa pana tukio muhimu na adimu ambalo kwa heshima linafanyikia kwenye jimbo letu la Arusha mjini, nikasema niache shughuli za bunge nije na mimi niweze kuwa sehemu ya historia na shughuli hii kubwa kabisa katika nchi yetu, lakini pia katika kata yetu na jimbo letu la Arusha mjini. Na nimekuja kwa sababu moja ya makabila ambayo nayaheshimu ni kabila la Wamasai, kwa sababu wanadumisha mila, wanaheshimu tamaduni zao. Ni sawasawa na chuo, kila hatua binadamu anayopitia ambaye ni kijana wa Kimasai anakuwa na uongozi kulingana na tamaduni iliyopo. Ndio maana ukiangalia watu wengi waliopotoka, ukiwaangalia hata ukienda kule magereza na polisi, ukitafuta wahalifu ni nadra sana kumkuta Mmasai ni mhalifu. Na hiyo ni kutokana na utamaduni huu ambao mmeudumisha, na yale makabila mengine ambayo yamesahau utamaduni wao wanatakiwa waje wajifunze kwenye utamaduni wa Kimasai. Na ndio maana hata tulipokuwa tunatafuta vazi la kitaifa, nikasema kuna haja gani ya kutafuta vazi la kitaifa wakati tayari vazi la Kimasai linatosha kabisa kuwa vazi la kitaifa. Maana leo mtu yoyote tu akivaa lubega anakuwa amependeza, lakini unasema ile ni vazi la nini? Ni vazi la Kimasai. Kwa hiyo ni heshima kubwa ambayo imeijengea nchi yetu, na hata utalii tuliokuwa nao leo. Moja ya mambo ambayo yananogesha utalii wetu ni pamoja na kabila letu la Wamasai. Mzungu akija Tanzania au akija Arusha, kama hajaonana na Mmasai anaona vile kama hajaenda kutalii. Kwa sababu na tumefurahi huko, nilikutana na mtu mmoja, kuna nchi moja nilikwenda huko kusafiri, ni mzungu kabisa, lakini nikakuta anaongea Kimasai kweli kweli. Nikamwambia vipi? Ananiambia nilikwenda Tanzania nikapata mzee wa Kimasai, tukapata baraka ya huyu mtoto. Kwa hiyo nikajua pia hata mbegu pia mmezisambaza huko duniani, sio utalii pekee yake. Arusha oye! Daktari Samia oye! Lakini kikubwa pia kiongozi wetu amesema, na hata nilipokuwa naongea nao pale ndani niliwaambia, utamaduni huu tunaofanya tunahitaji kuwa na maeneo yetu ya kudumu. Kama leo tunafanyia hapa, sasa tukaja kesho, bahati nzuri nimeambiwa hili ni eneo la Temi Ground, lakini maeneo mengine ya watu tukifanya, baada ya muda tukirudi, unakuta pengine mwenyewe amekata viwanja, ameuza mashamba, siku mkifika eneo hakuna tena. Kwa hiyo tukasema kuna haja pia na sisi kuendelea kutafuta maeneo hata kwa kufanya harambee ya kuchangishana. Sisi tuko wengi sana, hata kidogo kidogo hatuwezi kukosa eneo letu la kudumu. Lakini kubwa zaidi ametuambia kwamba kuna lile eneo kule Elerai ambalo lina changamoto ya muda mrefu, na bahati nzuri mimi kiongozi wenu Legwana ni mkuu Mzee Lekisongo alinishirikisha kuhusiana na jambo hilo, na alikuwa anahitaji kuonana na viongozi wakuu wa serikali ili awaeleze changamoto hiyo. Tulimpa ushirikiano, amewasiliana nao, na tunaamini kwa sababu serikali yetu chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan inawaheshimu wa Tanzania, inatambua mila zetu, na yeye akiwa ni chifu anatambua umuhimu wa mila katika nchi yetu. Kwa hiyo nina imani ujumbe mlioutuma kwenda serikalini utakwenda kusikilizwa, na mwisho wa siku tutapata majawabu ambayo yanakwenda kulinda mila na tamaduni zetu.
Mheshimiwa Mbunge, sina mengi ya kuzungumza maana tayari umeshazungumza. Tuseme kwamba kwa ukaribisho tuliopewa sisi kama viongozi wa kata ya Terrat, niwaambie wananchi hawa ambao wamehudhuria katika kikao hiki wawe na amani kabisa. Terrat iko salama. Terrat iko salama. Mnapokuwa mnakuja tayari tunajua kwamba mnakuja mahali hapa. Mimi ndio mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kata ya Terrat. Naitwa Eliakimu Loinyeye Mashon Lor Kibuyoni. Naro maasi na naro landisi. Ore nyangulo la yola ine. Maraki nyi naleng. Ore tatu landisi masujita lolobotoro naleng. Akata la makila nare. Maraki nyi. Amlari nare kila maikingura nako lengu goye. Na kumate na juta sabu naleng aikija kashe. Ana ingaribisha baikele bungei etabala baiki shughuli nyana nelotu bunge tubunge budget nelotu kwa ajili yetu sisi sote ili aje aenzi sherehe hii ambaye ni ya pamoja, akiheshimu taratibu ya kata ya Terrat, maana kata ya Terrat tunampenda sana. Ametufanyia mambo makubwa kama ambavyo alivyoeleza. Terrat ilikuwa hakuna chochote. Leo tunakunywa maji ya bomba, kidogo tunaangalia umeme, tunachaji simu japo ni mbalimbali, lakini bado tunaendelea na kazi ya kujenga taifa letu.
Kwa upande wake, kiongozi wa kimila naye pia aliweza kueleza maana ya sherehe hizo.
Naitwa Justin Lengongu Molel, natokea Kiranyi, ni olaiguanani wa mila na desturi.
Hii sherehe ni sherehe ya vijana inayoitwa Iltuati au kwa jina lingine Nyangulo. Sherehe hii ni hitimisho kwamba imefika wakati ya kufunguliwa tohara ambayo ni tarehe 20 mwezi wa 10. Sasa hii sherehe ni ya mwisho ya kujumuisha wote, vijana wote Tanzania mzima wa Kimasai ili wabarikiwe kwa pamoja. Ndio sasa waanze kuondoka tena kwenda katika sherehe nyingine ambayo itaitwa Irkumbaun. Wakitoka pale ndio watakwenda Orngesher ambaye ndio watasimikwa kuwa wazee. Tarehe 21 tayari atakuta kwamba wameshakuwa wazee wa kupeleka vijana jando, kwa sababu hawezi kupeleka vijana jando bila kuvalishwa ile utaji ya uzee. Kwa hiyo hii sherehe ni kubwa sana na kuna mtu rasmi kwa rika yetu. Kuna mzee mmoja anaitwa Nambari ndiye ametubariki sisi. Kwa hiyo sasa ukanda huu ambaye inaitwa Burka ndio sababu tumeleta huku hii sherehe. Kuna watu wengi, lakini kuna watu ambaye ni maalum kwa ajili ya shughuli hii. Sasa tukamteua huyu kwamba yeye ndiye atatusaidia tubariki vijana katika boma lake. Kwa hiyo nafikiri kwamba hatuna mengi sana. Hii ndio sherehe ya mwisho kabisa kutoka utotoni kwenda uzee. Umeona eh? Kwa hiyo juzi tumetoka unoto kuwa mrani kamili, lakini sasa hii ni uelekezi ya kuelekea kwa wazee sasa. Kwa hiyo ikifika tarehe 21 mwezi wa 11 tayari hawa wamesimikwa kuwa wazee, watakwenda Orngesher kule Kilimanjaro. Naona mambo itakuwa ni sawa sawa. Ndio sababu tumekusanyika hapa kwa watu kutoka Dodoma, Morogoro, Iringa, mahali ambayo wako Wamasai wa kabila hili, ndio tumekutana hapa. Sasa hivi wamekuja wengi sana, lakini bado kuna wengine wataingia usiku kutokana na umbali wa sehemu ambao wanatoka. Kwa hiyo sherehe ndio sababu tumekutana hapa, ndio mwisho yake ya kusema kwamba basi hawa sasa ndio asimikwa kuwa wazee kamili.
Nao baadhi ya vijana walioweza kubarikiwa kwa siku hiyo walieleza furaha yao katika sherehe hizo.
Mimi kwa majina yangu naitwa Emmanuel Godfrey, natokea Siwandeti Arusha Ngaramtoni. Kiukweli huku tumekuja, wengine hatujawahi fika huku, tumejifunza mengi. Kiukweli sherehe ni nzuri, sherehe ni nzuri, maana ni sherehe za kimila. Kwa huku wengine tumejifunza mambo mengi mazuri ambayo hatuyajui. Kiujumla sherehe imeenda vizuri. Kama hapa tumetoka watu kutoka sehemu mbalimbali. Yaani hapa unaweza ukaambiwa ni zaidi ya nikasema tu makundi, zaidi ya makundi 60, kama 60 na, yaani na zaidi, kutoka sehemu mbalimbali, wote tumekuja kukutana sehemu kama hii. Kwa sababu tu ni mila inatukutanisha sehemu kama hii sisi kama vijana.
Hapa tuko kwa ajili ya mwezi wa 10 kesho kutwa mwaka huu tunaenda kuwapokea ile vijana wengine Megoliki. Wao tukifika ile mwezi wa 10 si kama vijana kama shirika la Nyangulo tunaenda kustaafu kwa wazee, kuwapokea jeshi lingine, kuwakabidhi majukumu ya jamii ya Kimasai ya Kimaa. Kwa hiyo sisi hapa mwezi wa 10 tunastaafu na sisi kwa wazee. Tunawapa jeshi lingine kuwapa nini? Kuwakabidhi mambo ya mila ya Kimasai waongoze jamii yetu ya Kimasai.
Akigusa mzee ni dume, analalishwa chini. Tuliza mori.